Barabara ya Mashuru isipofanywa mtutume tuwanyoroshe, si ndio? Lakini ile kiboko mzuri nyinyi ndio mko nayo, si nyinyi ndio mko na kura? Si mtatungojea hapo mbele? Na hatuna wasiwasi, and Your Excellency, I am certain even you and the president hamna wasiwasi. Ile mambo mnaambia wananchi mtafanya, muwafanyie mtihani 2027. Kama hawajajenga soko, please tufukuze wao. Kweli si kweli? Kama barabara haijatengenezwa, rais ametuambia huu ndio mwaka wa barabara, si ndio? I am certain wataweza kufanikiwa kufanya hiyo kazi, na tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie, awalinde ili waendelee kutuunganisha wote. Uliniambia ni confirm nitakuwa chief agent wa rafiki yetu mzee Baba Raila Amolo Odinga. Sasa nyinyi mkiangalia, nikiwa chief agent unaweza jaribu kuiba kura? Unaona kama mtu anaweza, tunaweza sinzia? Tusaidie mzee ili aende AU, na hiyo cheo sio cheo ya Raila Odinga, ni cheo ya hadhi ya Wakenya wote. So mkiona tunasukuma na rais ameweka kipao mbele kampeni ya Prime Minister Raila Odinga, ni sababu ni Mkenya ambaye amejitolea mhanga maisha yake yote kupigania Wakenya. Na akipata cheo cha hadhi kama hiyo, pia nchi yetu inapata hadhi ya kitaifa na sio Afrika peke yake. Tukisema the AUC Commission Chair, African Union Commission Chair is a Kenyan. Hiyo akitembea nchi dunia mzima anaweka jina ya nchi yetu pale juu. Hata products za nchi yetu zikifika sokoni wanajua ni mahali wametoa African Union Commission Chair. So Deputy President, sisi na wabunge kadhaa tutakuwa Addis Ababa ili tuongee na marafiki wengine wetu, na sisi pia tunasaidiana na wabunge. Wakati tulikuwa na Games ya East African Legislative Assembly Mombasa, tuliongea na wabunge wote wa East African Region, tukawaambia waongee na marais wao vile rais anaongea nao, watusaidie ili Baba Raila Amolo Odinga aweze kupata hiyo cheo, ili tuweze kushirikiana sisi wote kama nchi. Wale ambao wanaona ubaya ya rais na deputy president kuunganisha Wakenya, tuwaombe. Niliona mwingine jana akisema ati yo, hata mkifufua marehemu Mzee Kenyatta ama mfufue marehemu Kimathi, sijui mfufue nani na nani, akataja majina ya Wakikuyu wale wote wamekufa, hii mlima imeenda. Sasa nikauliza, mlima iko tu mahali ilikuwa, mimi sijaona ikisonga. Sisi hatufufui waliotutangulia, si ndio? Na unajua wewe kama unaongea na wale walienda, hayo mambo ni yako. Sisi tunaongea na hawa wenye bado wako si ndio? So tuwaambie wale wanatuombea mabaya, Kenya is bigger than any one single community. And I say that because I truly believe that one united nation is better for all of us. Uwe umetoka kona gani ya Kenya ama gani, unaongea lugha gani ama gani, you must be able to live peaceably with other Kenyans and live and work anywhere within Kenya. And that's why, Your Excellency, I conclude by thanking these people of Kajiado, because they continue to live harmoniously, they continue to work with each other, disregarding those who want to take them back to the politics of ethnic balkanization. And I want to urge you, the people of Kajiado, do not allow any leader amongst you to come and divide you on the basis of ethnicity or the places you came from when you settled in Kajiado. Continue living together and working together and focusing on the development of Kajiado County. Wacha nimalizie hapo, najua kuna mengi tungesema, lakini mumeambiwa prioritize your projects. Zile mna prioritize, huyu deputy president ametuambia kazi yake itakuwa ni kufuatilia hizo per sub county, per location, ahakikishe zimefanyika, ili baada ya miaka 2 ama every year anatuita hapa. Mnataka atuite hapa tena next year na report form, atuambie Ulituambia affordable housing ya Kibiko inaanza, imefika wapi, si ndio? Ulituambia soko ya Bisil inajengwa, imefika wapi? Si ni mzuri tu tunafanya hiyo every year. So naibu wa rais, ulituambia hii nyumba ni yetu, sisi tutakanyanga hii nyasi mpaka ikauke. Kitu hatutafanya, hatutaleta mbuzi ya kukula na ng'ombe, lakini tutakuletea senge ya kukulanga hapa. Si umeona nyasi iko green? Eh? Saa ingine mkija leteni senge ya kukula hapa, ili tukija tunapata ya kukula, lakini ikifika hapa mimi nitachukua nimweke, ili sisi tupate mahali ya kuja kukaa, au sio? Asanteni sana, Mungu awabariki, and thank you very much, and please continue working together as a great people of Kajiado. Thank you and God bless you.
Asante sana kwa dakika moja nita